Bunge lilipitisha sheria ya madini, kubadilisha ile sheria iliyokuwepo, mkapitisha kama sijakosea sheria namba 7 ya mwaka 2017 ambayo bunge na Watanzania wengi tuliamini kwamba kupitia sheria hii mambo mengi ya nchi yatanyoka, ikiwa ni pamoja na kupata mrahaba na kupata faida na madini yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kupitisha hiyo sheria, ilipofika tu mezani siku hiyo hiyo mimi nilisaini na nikatoa maagizo kwamba watendaji wangu washughulikie regulations. Sasa kuanzia mwezi wa 7, baada ya kupitisha sheria namba 7 ya mwaka 17, mpaka leo regulation hazijasainiwa. Waziri yupo, naibu waziri yupo, kamishna ambaye ndiyo mshauri mkuu wa waziri yupo, wakurugenzi wapo. Unaweza ukajiuliza kwamba tuna matatizo makubwa sisi serikali, kwa sababu kama zile regulations hazijasainiwa mnategemea nini? Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 hawakusaini. Leo tuko mwezi wa kwanza, miezi 7 regulations hazijasainiwa, lakini sheria imepitishwa na bunge. Usipokuwa na regulations, mtu yoyote atakapo default atapelekwa kwenye mahakama ipi? Kwa hiyo sisi wa Tanzania saa nyingine baadhi ya watendaji serikalini they are not serious. Ninasema hii kwa uchungu mkubwa kwamba baadhi ya ninaowateua bado hawajanielewa ninataka nini. Nataka kabla ya Ijumaa wiki hii hizi regulations ziwe zimeshasainiwa. Ziwe zimeshasainiwa.